Ni umoja wenu na umoja wetu na kusukuma kazi mbele pamoja na Rais William Ruto. Kwa hayo machache, Mungu awabariki sana. PCS, thank you so much. Thank you so much for honoring this occasion. Asante sana.
Haya, asante sana Mheshimiwa Ikana kwa nafasi hii sasa, na samahani nilisahau kurecognize Deputy Chair wetu wa UDA ndugu yangu Kelvin Lunani. Asante sana Kelvin, I think you'll speak in the next stop. Kwa hivyo kwa nafasi hii tunataka tuite Kitinda, seneta wetu wa hapa Mheshimiwa Allan Chesang, alafu atatuitia Mheshimiwa Mandago. Karibu sana. Tutam.
Asante sana Mheshimiwa Bazu. Huyu Bazu mimi nacheza mpira na yeye huko bunge. So Mheshimiwa our Prime Cabinet Secretary, our area MP, Mheshimiwa Mandago, and all other protocols observed, wanafunzi, walimu, watu wa Kiminini, hamjambo? Hamjambo? Hebu munisalimie kwa mkono nione kama mko chonjo. Kwa wale wanijui, esese bali Allan Wekesa Chesang. Mumesikia hiyo jina? Ama Mutua? Si ndio? So yangu ni machache sana. Alafu nimkaribishe ndugu yangu Mheshimiwa Mandago kutoka Uasin Gishu. Mimi nataka nishukuru Bazu kwa kuja hapa leo. Na umetujengea hapa administration block mzuri. Nimesikia kuna ingine primary na pia kuna mpango ya kujengea wale wanafunzi wetu walemavu. Umeniita function zako mingi ambaye nimekuja na nimeona ile maendeleo umefanya, including you have lobbied for the Kiminini market that you are going to check right away from here. Na hiyo ni maendeleo. And that is why personally I am here, kwa sababu tunataka kusikia maendeleo. Nimesikiza pia Mheshimiwa Nakhumicha hapa vizuri. Amesema zile vitu ambaye amefanya, the money that he allocated when she was the cabinet secretary. Na pia zile the schools that she lobbied ya Safaricom M-Pesa Foundation ambaye zimekuja. Na hiyo ni maendeleo. Nimemsikiza Mheshimiwa Chris Wamalwa vizuri tena sana. Amesema zile maendeleo aliyofanya akiwa kwa hii kiti ya ubunge. Tunaelewana? Naye mimi nimeona Mheshimiwa Rais wetu William Samoei Ruto, ile barabara Bazu ameongelea hapa, including hii ya hapa maili 3 ukienda mpaka Ndalu, including ya Kambi Miwa ikienda mpaka Gituamba, ya Kipsongo ikienda mpaka Kisawai. Zile barabara tumewekewa kule Endebess, zile barabara tumewekewa kule maili 8 ikipita Kapkoi iende mpaka kule Kwanza, na zile barabara mingi zimewekewa kwa gazeti kule Minex, Cherang'anyi. Hizo ni barabara na project za rais. Ukiangalia hii affordable housing ambayo inajengwa hapa maili 3, hiyo ni project ya rais ambaye inaonekana. Ukiangalia zile affordable housing ambaye inajengwa pale prisons, hiyo ni projects ambayo tumeona na zinakuja. Na hiyo ndio mrengo ambaye tunataka kusikia. Mambo ya maendeleo, kila mtu apatiwe pesa yake na afanyie kazi ile pesa ambaye amekuwa allocated na national government. Na Bazu, nashukuru tumeona mambo ambaye CDF inafanya.
Tumeona mambo ile rais anafanya. Wewe vijana, vijana tafadhali wacheni kelele kama watu wa Man U please, eh? Mkae kama watu wa Arsenal wanakuwa wamenyamaza wametulia. Sasa nimesema kila mtu afanye kazi yake, kwa sababu hawa raia ambayo wako hapa si wajinga. Hawa ndio walichagua sisi wote hapa. Hawa ndio walichagua Mheshimiwa Chris, hawa ndio walichagua Mheshimiwa Bazu, walinichagua mimi, wakachagua Women Rep, wakachagua MCA, governor na hata rais. Kweli si kweli? Kwa hivyo nyinyi ndio wadosi wetu, nyinyi wa raia, nyinyi ndio wadosi wetu. Na nyinyi ndio mnaandika, na nyinyi ndio mnafanya nini? Mnavuta. Juzi nilikuwa kwa TV nikasema mimi kama senator sina mgao kwa serikali, lakini tunasukuma pesa mingi sana ikuje hapa county government. Kwa sasa tumesukuma 52 billion shillings ije hapa Trans Nzoia. Na nikauliza kwa TV, hizi 52 billion gavana wetu George Natembeya ameipokea. Nikasema juzi, mtu yoyote atanionyesha one complete project ambaye gavana amefanyia wadosi wetu hawa, ninampatia 100,000. Hakuna mtu hata mmoja alinipatia any complete projects. Na ndio maana nimesema kila mtu afanye kazi yake. Ila tu juzi nilikashifu nikasema nimeona budget Governor George Natembeya ametuwekea majeneza kwa budget yake, lakini hakuna madawa kwa hospitali. Mimi nauliza raia ama wadosi wetu, nyinyi muliitisha majeneza ama mnataka madawa? Si mnataka madawa? So kila mtu afanye kazi yake. Tuletee wadosi wetu maendeleo ambayo inawafaa. So ya mwisho, Principal, mimi nakushukuru. Na wewe pia unakaa umeshika network kabisa. Nimeona watu yako wametuimbia nyimbo za kitaarabu mzuri na wakanikumbusha kama singekuwa na mtu kwa nyumba ningeenda coast huko nitafute. Na nimeona hapa wanafunzi wamekaa hivi, nimeona ni kama wako na njaa. Si ni ukweli? Nimeona wamekunja sura namna hii ni kama wako na njaa kidogo. Na wameniambia wanakunywanga mkate kavu tu. Yaani kwa shule tulikuwa tunaita kuwhistle. So mimi nataka principal, nitakupatia 50,000 ununulie hao wanafunzi mkate wasikunywe chai bure. So nimewaambia mnapiga kelele kama watu ya Man U. So mimi sasa nataka nimkaribishe ndugu yangu mkubwa Mheshimiwa Mandago na bwana Prime Cabinet Secretary. Huyu Mheshimiwa Mandago ni mtu amenifunza siasa sana. Lakini wakati alikuja bunge, alikuja na longi kubwa, koti kubwa, nikamwambia huku hatukai namna hii. Unafaa ukae kijana kijana. Nikampeleka mahali akanunua suti ile inatosha yeye mwili nini, saa hii ako hivi kwa sababu yangu. So asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Karibu Mheshimiwa Mandago.
Haya, haya, tafadhali kwa sababu ya muda. Pigia makofi Allan Chesang. Unajua kusoma ni kila siku, si namna hiyo. Unajua mimi nilikuwa gavana ya reserve. Chesang alikuwa amekaa Nairobi. Sasa hii mambo ya kuvaa, unajua si watu ya reserve, bora mwili imefunikwa, nguo ni nguo. Mheshimiwa Prime Cabinet Secretary wetu, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, mbunge wetu ambaye ametualika hapa, Mheshimiwa Bazu, Mheshimiwa Allan Chesang, senator wetu hapa Trans Nzoia, Mheshimiwa Werunga, Mheshimiwa Ikana, Mheshimiwa Chris Wamalwa, Waheshimiwa MCAs na viongozi halmashauri ya shule na wanafunzi, hamjambo? Wanasigendo, hamjambo? Mheshimiwa Prime Cabinet Secretary, yangu yatakuwa machache. Kwanza nichukue nafasi hii kumpongeza mbunge wenu na halmashauri ya shule kwa usimamizi mzuri ya fedha ambaye tunaona mradi ambaye imeng'ara hapa katika shule ya St. Teresa. Ya pili, nishukuru mwalimu mkuu na walimu kwa ile jitihada wanafanya, na tumeona results ya hii shule ambaye ni day school. Na mimi pia nasema nilisoma day school, kwa hivyo hata wale wanafunzi mko day school mko na nafasi nzuri kama wanafunzi wengine kufanya vyema na kufaulu. Mwalimu mkuu tunasema hongera kwa hiyo results, lakini tunaomba sasa ukaze ili watoto 80% wafuzu kuende kwenye shule, kwenye university zetu. Na wale wanafunzi ambao pia walifanya form 4 na hawakufuzu kwenda university, tunataka tuwatangazie tukiwa hapa Sigendu, serikali ya William Ruto kupitia Wizara ya Elimu wameweka fedha kwenye Technical Training Institute. Na hapa Trans Nzoia mko na bahati, mko na National Polytechnic ambayo ilikuwa upgraded. Kwa hivyo wazazi wale mko hapa, kama mwanafunzi wako hakufuzu kwenda university, huyo mwanafunzi asikae nyumbani, waende kwenye TTI wapate taaluma, wapate skills ili waweze kujimudu na kujitegemea. Mkiona miradi kama affordable housing ambaye Mheshimiwa Rais amelete, hiyo ni njia moja ya kubuni nafasi za kazi kwa vijana. Wale vijana wamepitia kwenye TTI sasa ndio wanafanya kazi kwa hizo affordable housing. Hawa sasa ndio wanafanya ujenzi kwenye market zetu. Wazazi tunawaomba tafadhali, hakikisha wanafunzi wasikae nyumbani, wajipatie taaluma. Ya pili, nishukuru mbunge wa hapa Mheshimiwa Kakai. Huyu Bazuu mwaka iliyopita hii ingine tulikuwa na yeye na tukapanga panga maneno, Chris akatusukuma sukuma, tukaingia kwa mrengo yake ili tuweze kuunganisha wananchi na tutafute mambo ya kwenda mbele. Mimi sitasema mambo mingi kwa mambo ya siasa, bwana Prime Cabinet Secretary. Unajua tukiwa hapa sisi katika jamii yetu tuko na msemo inasema, ukifika kwa boma upate mzee na mama wanapigana, usijaribu kuwatawanyisha, watawacha kupigana wakutandike marungu. Kwa hivyo nyinyi watu ya Trans Nzoia, ile kitu tunataka kuomba nyinyi ni tuunge serikali ya William Ruto, Prime Cabinet Secretary akiwa ndani, ili wapate nafasi ya pili ya kuongoza hii nchi. Yale mambo mnasikia siasa kule nje, ati serikali hii haifanye kazi, ati serikali hii imefanya ile. Makosa tu moja President William Ruto ako nayo ni kuamua kama rais wa taifa ya Kenya ya kuwa uishi mahali unapoishi, ukuwe kaunti unayokuwa, ukuwe ulikuwa upinzani ama uwe kwa serikali, maendeleo itafanywa sehemu zote za Kenya kwa usawa. Na mimi nataka niwaambie watu ya Trans Nzoia, kwa sababu nyinyi ni majirani. Sisi labda tuko na baraka ya Mungu kama Trans Nzoia na Uasin Gishu. Tumekaa kwa sehemu ambayo mvua inatosha, chakula tunapata. Tulipata barabara hata kama tuko na barabara nyingi za lami. Tulikuwa na barabara ya lami kutoka Lodwar kwenda Nairobi. Tulikuwa na barabara ya lami kutoka hapa kwenda Bungoma. Mimi nilikuwa kule Wajir wakati tulikuwa nasherehekea Madaraka Day. Hebu fikiria wewe ni Mkenya, miaka 60 tangu tupate uhuru, watoto wa Wajir hawajawahi ona lami hata kilomita 1. Watoto wa Wajir hawajawahi kuona stadium. Watu ya Mandera, Marsabit hawajawahi ona waya ya stima. Lakini kupitia serikali ya William Ruto, hiyo sehemu zote zimepata maendeleo. Katika idara ya mambo ya hospitali, mimi nashukuru Mheshimiwa Rais kwa kuleta mfumo wa SHA, na SHA inafanya kazi. Ni watu wachache ambao hata hawajapata nafasi ya kuitumia ambao wanasema SHA ifanye kazi. Mimi nataka kuambia wananchi hapa Trans Nzoia, msiadaiwe na wale wanapata bima ya serikali na waambia msijiunge kwa SHA. Mjiunge kwa SHA kwa sababu inafanya kazi. Na tunashukuru Rais Kwa sababu alisikiza matatizo wananchi. Nyinyi wananchi mnajua kama kuna ugonjwa imetupatia matatizo ni ugonjwa wa kansa. Na hiyo kansa hivi majuzi, tafadhali tafadhali, wewe Bazu, wewe nyinyi watu ya Bazu, tuliza boli, si namna hiyo? Mimi najua huyu anataka kudungwa tu 1000 alafu aenda aketi chini. Eh? Hiyo ni hiyo tu, wewe kuja patia ndio watu wanyamaze. Hii kelele tu ni 1000 tu, hiyo maneno inaisha. Wewe pelekea huyo mzee. Sawa sawa. Haya, basi hiyo tumemaliza. Wewe nyinyi vijana sikizeni. Wewe Bazu. Wewe Bazu, ambia za watu yako wanyamaze. Please. Kwa sababu tunataka kuambia raia yale mambo yanaendelea katika serikali. Si namna hiyo? Basi mimi nilikuwa nawaambia kama watu wa Trans Nzoia, mnajua sehemu nyingi za Kenya yale matatizo ya magonjwa ambayo yanatusumbua baadhi yao ni ugonjwa wa kansa. Wiki rais aliamuru ile fedha inalipwa na SHA ya kansa ambaye serikali ilikuwa inalipa 400,000. Sasa serikali inagharamia matibabu ya kansa kwa shilingi 800,000. Isitoshe, juzi rais amesema wamama wetu wa Kenya hawahitaji kuhangaika wakati wanaenda kupata watoto katika mahospitali yetu. Na akasema hospitali zote za Kenya hii, iwe ya kibinafsi iwe ya serikali, mama akienda kujifungua, serikali ya Kenya itagharamia gharama ya kujifungua katika hospitali yeyote ile. Katika hospitali za kaunti, serikali inaregesha shilingi 10,000 kwa kila mama anajifungua. Kama mama kwa bahati mbaya atafanyia upasuaji ili aweze kujifungua, serikali itagharamia hiyo matibabu kwa shilingi 30,000. Kwa hivyo SHA inafanya kazi. Wale wanazunguka kusema SHA ifanye kazi, warudi wafanye kazi. Nikimaliza hapa Trans Nzoia, mimi nilikuwa gavana wa kwanza wa Uasin Gishu na tulifanya kazi na gavana Kaemba. Na hii Trans Nzoia ilikuwa imetulia na kazi ilikuwa inafanyika. Ile mimi nimeshangaa hapa Trans Nzoia ati serikali ya kaunti imefanya idadi ya wale watu watakufa, wakajua wanahitaji majeneza ya shilingi milioni 5. Hii inawezekana namna gani? Na mambo ya kuishi ama kutoishi ni mambo ya Mungu. Kuna mtu anajua siku ataenda. Sasa iko haki kweli serikali iende itupimie watuwekee pesa ya majeneza? Mimi nataka kuambia MCAs wa Trans Nzoia, katika hiyo budget ondoa hiyo pesa ya majeneza, weka kwenye madawa kwa hospitali zetu, ndio watu wakienda hospitali watibiwe na wapewe dawa. Si namna hiyo? Nikimalizia kwa sababu ya muda, mimi nataka kusema kwa hii mambo ya siasa ya hapa, mambo ya governor, mambo ya sijui nini kiti gani, nyinyi kama watu wa Trans Nzoia muamue, mradi tu muamue, mpatie wale watu wako kwa serikali, na mimi na nyinyi tuungane tupatie President William Ruto 2 term. Si namna hiyo? Sasa sikieni niwaongeleshe. Mimi najua hapa watu wengi ni jamii ya Waluhya, si ni Mlembe hapa? Niwapatie siri. Nyinyi vijana msikize, na nyinyi watu ya Western Kenya msikize. Serikali inatafutwa ndio usimamie rasilimali ya Kenya na uwe kuhusika kwa kugawa hiyo rasilimali. Mimi ninasikia siasa nyingine mumeanza hapa ati mnataka kulete mtu aanze hapa chini tena aende mpaka kwa mlima juu ndio arudishe kiti kuja hapa chini. Sikizeni, kiti mumeletewa mpaka hapa Sugoi. Kutoka Sugoi mpaka Kakamega ama Vihiga ni kama kutembea kuanzia kwa mapua kwenda kwa mdomo. Nyinyi muamue, nyinyi watu wa Western mjipange. Mukijipanga, serikali itatembea kuanzia kwa mapua mpaka kwa mdomo, na mnakulia kulia hapa polepole namna hiyo namna hiyo namna hiyo, si namna hiyo? Kwa hivyo umoja wenu ni muhimu, na zote tuingie kwenye two term movement, ama namna gani? Msikubali maendeleo ya mahindi kilo 2 kila mwaka, mahindi kilo 2 miaka 4 ni kilo 8. Hiyo kilo 8 hiyo ndio itafanya wewe ukuwe mtu kweli?
Kwa hivyo tuungane na twende pamoja. Mimi nitarudi hapa na huyu kijana Senator Allan Chesang. Wakati tuliingia na yeye pesa ya Trans Nzoia ilikuwa bilioni kama 6. Sasa Trans Nzoia inapepea kwa karibu bilioni 8 kila mwaka katika bunge la Seneti. Huyu Allan Chesang anatetea hii Trans Nzoia, wanaongezewa bilioni 1 kila mwaka. Kazi ya seneta, na msikize, watu wasifanyie siasa huyu kijana. Kazi ya Senate ni mambo matatu. Number 1, kuhakikisha pesa imetoka Nairobi ikuje Trans Nzoia. Ya pili ni kuwakilisha nyinyi katika bunge la Seneti. Huyu katika bunge ya Senate ndio chairman ya kamati ya ICT. Ukiona mambo ya Fiber Kenya inatembea, ujue mkono ya Allan Chesang akili yake iko hapo. Ya tatu ni kufuata pesa ikishafika Trans Nzoia, waone ni kazi gani anafanya. Kwa hivyo senator akiuliza maswali governor, yeye hana fujo na governor, anafanya kazi yake ya kikatiba. Na wewe Allan Chesang usipunguze moto, mulika kabisa. Hata mimi kule Uasin Gishu namulika kabisa. Si namna hiyo? Na hiyo ndio kazi ya Senate, kuhakikisha pesa inafanyika. Na Mheshimiwa Werunga, ingawaje hii si constituency yako, kama ningekuwa na kura ya kwanza constituency ningekupatia saa hii. Asanteni sana.
Asante sana Senator Mandago kwa muda huu. Sasa tunataka tukaribishe His Excellency Dr. Musalia Mudavadi, Prime Cabinet Secretary, aweze kutuongelesha. Lakini wazazi na wanafunzi, simuona PCS? Hello? Luno semulalia bulayi? Andekhele sindu ano semwenya khusaba? Bas, andekhele sindu anano buli mundu alachakhenje naloma ali tutam. Enye mubola muli sina? Mubola muli sina? Nakobola abolele president ali sina? Kwa hivyo Mheshimiwa Prime Cabinet Secretary, karibu sana uongee na watu wetu.
Haya, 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 mnanisikia? Mnanipata vizuri? Trans Nzoia hoye! Trans Nzoia hoye! Sikhendu hoye! Asante sana. Leo nitakaa Trans Nzoia mpaka jioni, na nimeanzia hapa Sikhendu. Nilipata mwaliko kutoka kwa mjumbe wenu Bisau na viongozi wengine hapa, na nikasema nitakuja hapa tukae na nyinyi Trans Nzoia siku ya leo, tuongee, tujadiliane, tuarifiane, alafu tupange vile tutaenda mbele. Na mimi kabla sijasema lolote, nataka nipongeze shule hii kwa project ambayo iliyoko kupitia kwa CDF na pia ya primary school, na kwa sababu nimefurahishwa sana na vile mumetukaribisha, nataka nifanye hivi. Kwanza, kwa shule ya upili ya secondary, kwa sababu naona classroom ziko empty, napeana laptops 10.
ambazo zitaenda kwa shule. Na kwa sababu ya primary school, pia walimu wanapanga programs za primary school na wapatia laptop 2. Na yule kijana Keith Simiyu yuko wapi? Si ndio huyu? Ndio huyu alipata A. Ni huyu ama ni mwingine? Ni huyu. Sio porojo. Na huyu kwa sababu anaingia university, medicine, Maseno University, na yeye atapata laptop yake ya kuingia university. Sawa sawa. Hizo zote zitachukuliwa kama ni leo. Bisao na mwalimu, they are ready. My officers will give you those, whether it is today or tomorrow morning. Zote tatu zitapatikana, za shule ya upili, za primary na ile ya huyo kijana. Hiyo ni sawa sawa. Kurihala. Kurihala. Haya. Mimi najua tutakuwa na nyinyi tu. Sasa mimi nimekuwa nikitembea sana kwa sababu ya kazi ya Ministry of Foreign Affairs. Mimi nakuwa kwa niaba ya watu wa Kenya nimetembea zaidi, lakini sasa nimefika pahali kuanzia sasa hadi wa uchaguzi nitakuwa more local kwa mambo ya nyumbani kushinda mambo ya nje. Nataka tusikizane, tushirikiane. Na mimi nataka niwaambie hapa Trans Nzoia kuna viongozi wetu shupavu wawili ambao walizaliwa hapa, Masinde Muliro na kijana Wamalwa. Hawa ndio waanzilishi wetu. They were ahead of us. They were leaders of humility, leaders of respect, and leaders who respected the rule of law. Mimi nataka legacy ya viongozi wetu wale wawili nimetaja, tuheshimu hiyo, because that is the symbol of nationalism and the symbol of good politics in our country. Masinde Muliro, Michael Wamalwa kijana. Nasema hivyo kwa sababu nataka nilenge siasa haraka. Tumekuwa na siasa duni katika taifa letu, siasa ya matusi, siasa ya dhulma, siasa ya kuumiza wenzako, na isitoshe siasa ya porojo. Porojo imejaa katika siasa ya Kenya. Tumeleta teknolojia na hiyo ni sawa, lakini ile porojo ambayo iko kwa mtandao, nataka niwaombe wa Kenya, let us be careful tusipotoshwe na disinformation and misinformation. Katika taifa letu hii, mimi nilikuwa kiongozi wa ANC. Baada ya Wamalwa kugombea kiti cha urais, mimi ndio baadaye nikakuja kugombea kiti cha urais. Uhuru akashinda, Raila akakuwa wa pili, mimi Musalia Mudavadi nikakuwa wa tatu kwa kutafuta kiti cha urais katika Kenya hii. Tukasukumana, tukasukumana, na nimefika pahali nikasema we must change strategy. Na hiyo strategy Ndio ikafanya nikasema nivunje ANC, tuungane na Mheshimiwa William Ruto kwa UDA, alafu tujipange vizuri akimaliza tamu ya. Mimi si mjinga. I'm not a fool. I know what I'm doing. And I know the advice I'm giving our people. Kwamba tushikane. Hakuna njia ingine sahihi. Hii porojo ya watu wanasema wataanza, wataanza. I am telling you it takes much more to go for presidency than wale wanazunguka hapa wakifikiri wako tayari. They are not ready. Mumbula, Muburagambora. Na mimi nataka niwaambie na wale wako hapa, Bisau, Chris Wamalwa Nakhumicha, nyinyi wote watatu, mimi nimekuja hapa kusema the field is open. Nguvu ya Kenya Kwanza is competitive politics, not endorsement. Kwa hivyo mimi sijakuja hapa kusema ni huyu ama ni huyu ama ni huyu. Nataka hawa ndugu zetu, dada zetu wapambane. Tutafanya nomination na yule atajitokeza, sisi wote tutakuwa na yeye. Hiyo ndio siasa itatupeleka mbele. Hata wakati moja mimi, Raila, Ruto tulikuwa kwa nomination tukiwa kwa ODM. Sisi wote tulifanya nomination. Tulipomaliza hiyo nomination, sisi wote tukasema now that the nomination is over, tukaunga the late Raila mkono awe candidate tukiwa kwa ODM wakati huo. Kwa hivyo tunaambia viongozi wa hapa wote wana umaarufu mbalimbali, wajitetee kwa mwananchi. Wakishamaliza kujitetea, tutakuwa na process ya kidemokrasia, kwa sababu hapo ndio tutapata ushindi. Na mimi nasema tunataka 2027 iwe petition free, presidential election ambayo itakuwa petition free. Hatutaki petition baada ya uchaguzi, hatutaki, kwa sababu petition ina mambo mengi, inachelewesha maendeleo na tena inaleta division katika watu. Kwa hivyo sisi tunataka tuwe na uchaguzi ambapo Mheshimiwa William Ruto atashinda bila petition. Mumbula, petition free. Kwa sababu mwaka ule mwingine, but the last president to go without a petition alikuwa Mwai Kibaki in 2002. Baada ya hapo uchaguzi wa 2007, 2008 ukakuwa na furugu. Baada ya hapo election ya 2013, 2014 petition ikawa. 2017 election, petition ikawa kwa presidential election. 2022 tukawa na petition. Ni lazima tuvunje, tukate huo mnyororo wa petition, tupate uchaguzi free and fair katika taifa letu, katika constituency zetu, katika ward zetu, katika county zetu. Tusonge mbele ili tuanze maendeleo. Nyinyi hapa Trans Nzoia ni wakulima. We are worried a little bit kwamba mambo ya fertilizer na nini ilikuwa hapo inaleta shida. But let us work together tupate chakula. Hivi karibuni mwezi wa Oktoba Wadadisi ama weathermen wanatuambia tuwe chonjo, we may know ambayo itatusumbua kwa mambo ya food security. We need to plan ahead. Tufanye maendeleo. Na hapa Trans Nzoia, for the last 5 years, through the revenue sharing mechanism, the government, the taxpayer, the Kenyan people, kwa ile allocation ya kila county, hii county ya Trans Nzoia in the last 5 years wamepata over 40 billion shillings. Over 40 billion shillings kwa muda wa miaka 5. Sasa tunafika pahali wa kupima ratili kwamba zile 40 billion ambazo zimekuja Trans Nzoia zimefanya kazi ama hazijafanya kazi. Na sio Trans Nzoia peke yake, kaunti zote 47 za taifa letu tunafika pale. Tunaenda kwa mkutano mwingine, tutatoa more details kwa projects za serikali. Mumetaja kama affordable housing, barabara, kuna programs za maji, na hata kwa elimu serikali hii ya Mheshimiwa William Ruto imetenga over 780 billion shillings kwa mambo ya elimu. Na tulipokuwa tukizungumza, mumetaja shule ambayo ni ya special school. I want to make it clear that even amongst kwa ile pesa ya capitation ile inaenda kwa wanafunzi, the government also puts money for capitation for every child, kwa kila mtoto ambaye yuko kwa special school. Serikali ya William Ruto inaweka capitation pia huyo asome na alindwe. Kwa sababu tukizungumza saa zingine tunazungumza kama pesa haziendi hata kidogo kwa special schools, zinaenda. Kile ambacho tutaangalia ni kwamba what can we do to increase the capitation and what can we do to make sure that zile pesa ambazo zinaenda pale zinatumika vizuri kwa watoto wetu. Hapo ndio nataka tuende. Kwa hii mambo ya kusema oh, nani nani, mimi nataka niambie Wakenya, na mimi nataka niwaambie kwamba target yetu, our target should be to work so that Mheshimiwa William Ruto apate ushindi bila petition in 2027. That is priority number one. Haya mengine yatakuja. Yatakuja. I want you people to know that yatakuja. Ukisema you're wasting your time, unazunguka unasema, oh, I want to be number two, I want to be... No, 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 no. For me, I no longer want to be number two. At the right time, I want to be number one. Hiyo ndio target. But in the interim, hapa muhula, tusaidie Mheshimiwa William Samoei Ruto apate muhula wake wa pili. Na mimi nataka niwaambie right now, kwa wakati huu, hawa wote ambao wanazunguka hapa kutoka kule opposition, I want to tell you, hawatavua davu. They will not make it. Kwa hivyo tusimame imara. Tusimame imara. Sisi tulikuwa tunaambia watu kwamba Ruto atashinda, wakafikiri ni mchezo. Alishinda. Na tena nawaambia mwelekeo ni huo. 2027 Ruto ndio atashinda. I told you and I'm telling you again, he's going to win. Atashinda. Na sisi hapa tukicheza, hata wana ODM broad based, They were the biggest opponents of Mheshimiwa William Ruto. ODM was the biggest competitor. Lakini saa hii ODM are even stronger in support of William Ruto kushinda sisi. Why do we continue doubting? And the biggest challenger, which was ODM, is fully on board. Abaluhya befwe, tukizidi kucheza tutarudi nyuma. This is the moment. Tuachane na hii mambo ya porojo hapa. Na mimi sizungumzie siasa ndogo ndogo hapa. Let us be focused. The focus is we help Ruto to get in. After that, we target the top seat. Mumburire, kurihala, wafanye kazi pamoja, competition iwe sawa na tusikizane kabisa. Basi nitaongea showground. Kwa hivyo tunaenda polepole tukisalamia watu na tukizungumza na watu wakifikiri kwamba ati Musalia Mudavadi hayuko. Hey, ndiho mbeho mbeho mbeho. Trans Nzoia hoye! Trans Nzoia hoye! Mheshimiwa Ruto hoye! Asanteni sasa, tusukume. Asante sana.